Furahi kwamba kwa mwendelezo huu linaenda kufikia mwisho. Kama ulivyoruhusu kwamba tutapike, vya vitu vingi vimezungumzwa na nimenyamaza, sijaweza kuvizungumza kwa sababu ukiniruhusu ni na mimi nitapike kidogo, kama utaridhia basi niweze kutapika. Lakini kwa hekima, point ambayo umeizungumza mkuu wa wilaya ni nzuri sana. Tumeridhia jambo hili. Wameshaenda mahakamani mara tatu kuzungumzia hili jambo, na sisi tumeridhia kwamba tukae tuzungumze. Maana mara zote hizo tatu tumeweza kushinda. Sio familia mbili zinashindana hapa, sio Warita na Wasuya wanashindana, ni familia ya Miriam na watoto wake pamoja na wakwe zake ambao wanashindana. Warita hakuna sehemu hata moja ambao umeshasikia hata kwenye mitandao wote, mwandishi wa habari mko hapa, kwamba tumeshasimama mahali popote tukitaka kuchukua chochote zaidi ya kutetea. Kwa hiyo naomba kabisa tuliweke vizuri kwamba sio Warita na Wasuya kwanza wanaoshindana. Lakini pia mheshimiwa ameshazungumza kwamba hili jambo tulifanye kwa vitendo zaidi kuliko kuzungumza. Nikianza na mimi kuongea hapa nikaanza kulia, kama unaochukua hapa Watanzania watakapoona wataona kabisa kweli ni jambo la sikitisha. Lakini lengo sio kulia kuwafanyia Watanzania watuhurumie. Lengo ni kwamba tuonyeshe kwa vitendo kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo naomba mheshimiwa, kama ulivyosema, wao umetoa agizo kama watapenda wakaitoa ile kesi mahakamani ili mazungumzo yaweze kufanyika. Naomba hilo nimalizie hapa.
Kwa hiyo labda sasa naomba tuulizane sasa. Nyinyi Warita Ngoja kwanza tunaanza moja kwanza.
kuhusu shuleni.
Nyinyi Warita mmeridhia hii swala lile.
Ndugu zangu, watoto wangu hajulikani alipo. Kama sasa hivi hata kwenye WhatsApp hatumpati, kwenye Instagram hatumpati, kwenye email hatumpati. Sijui washamtumia watu naye akauawa tena huko. Sijui.
Hapo mheshimiwa.
Mirathi igawanywe kama
Hapo mheshimiwa. Anasema mama anazungumza kwamba kuhusu huyu mtoto sijui kama tumeshamtumia tena watu kumuua. Kwa naomba iwekwe vizuri, ni umpi ambaye tulimtumia watu wakamuua. Na sisi kama Warita amesema tumejazana kwenye mji wake. Mimi nafanya kazi pale hotelini, naomba atuambie mji wake ni upi au Warita ni akina nani anaozungumzia. Kama Warita ni sisi, basi tujue kwamba na ni sehemu gani katika nyumba yake au mji wake au popote hata nyumba za Erasto ambapo ameshaona Mrita anakaa. Kama familia ya kwetu ya Warita tunakaa, yeyote ndugu yangu yeyote hawezi kuliweka wazi, kwa sababu lengo sio kuambia tu umma mambo ambayo hayako katika utaratibu.
Mjomba, manangu nini? Mjomba, manangu nini? Nisikilize mjomba. Manangu nini katika hilo pia? Dada alizungumza mara ya kwanza. Antunya. Nani? Antuja. Naomba nisikilize basi. Mimi ndio mwenyekiti.
Sawa sawa.
Sijamnyima mtu kuongea.
Sawa sawa.
Unajua tuwe na ustaarabu kidogo. Wote walionyosha mikono niliwapa fursa ya kuongea. Maana yangu ni nini? Mjomba, mara ya kwanza hapo mama alisema kwamba sisi tunaonekana ndio tumezulumu mali za marehemu. Si mnajua eh? Mama akasema mitandao imefanya nini? Imemchafua, umeelewa? Akaonyesha kuumia kwake, umeona? Ni sawa sawa na wewe sasa hivi pia. Unaposema mama anasema Warita ndio wamejazana, umeelewa?
Kwamba tumeua.
Kwamba ndio nasema maana yangu ni nini? Maana yangu ni nini? Katika kuongea, unajua watu wanapocheua. Umeelewa? Watu wanaongea kwa hisia. Umeelewa? Ukiniambia sasa nimwambie mama onyesha Warita wameua wapi, ni swala lingine, umeelewa? Lakini kuna hisia, kuna miemko. Si umeona Antuja kaongea kalia. Umeelewa? Kaonyesha. Mama anaposema yeye na sijui amemtumia watu kule. Unajua mtu anapoongea anaongea kwa hisia. Ndio maana nikasema tusisimame wapi? Pale kwenye maneno ya hisia. Umeelewa? Tusimame kwenye njia moja ya kutoka. Ndio maana mama alivyosema, nikamwambia ndio nyinyi wa Msuya mnaonekana mnampora mtoto. Nikamwambia msibaki kupambana na maneno.
Hivi tunakwenda kanisani kufanya nini? Tunakwenda kanisani kuomba nini? Tunamuomba Mungu atusaidie, atuepushe balaa. Tunaingia kwenye hivi vyuma vilivyoko hapa, tunapita barabarani. Unamuomba Mungu, naomba nifikishe nako kwenda nirudi salama. Wangapi tunaona wanapokwenda hawafiki. Leo tunajitafutia laana zingine ambayo tungeweza kuepuka. Mimi nawaomba pande zote mbili, hebu tuache. Kama ulivyosema kwamba tunaomba pande zote, tunaomba babu na bibi, hebu tukatoe ile neno shauri mahakamani, tuje hapa tuongee, turudishe ule upendo. Ninakushukuru kwa kazi unayofanya, na na hakika mara mbili umetamka kwamba na kuheshimu mkuu wa mkoa. Inawezekana ukawa mkuu wa mkoa tena. Mungu atakubariki. Na hii kazi unayofanya sasa hivi itasambaa. Tuliona kwenye vyombo vya habari na ulivyokuwa ukiongea. Kwa kweli kila mtu anaomba Mungu kwamba swala hili litaisha vipi.
Miaka 10 tunaendelea sasa kwenda kwa ajili ya sola hii. Mali za watu ambaye Erasto ametafuta leo ndio tunagombania. Si aibu? Leo tungetazamia kwamba hawa ndio wangesimamia ile mali ya Erasto na kuongeza iongezeke maradufu, na hawa na wajomba kuwasimamia hawa, hiyo mali iendelee kuongezeka, ili itakapoongezeka hawa watafaidika na wakwe zetu watafaidika, kwa sababu akienda pale ataonekana mjomba amekuja, babu amekuja, na atakula, atakunywa na ana haki ya kula, kwa sababu huyu atakuwa na waheshimu. Sasa leo tungeomba na kuomba mkuu wa wilaya, na naomba pande zote mbili, hebu tuache ushabiki na tuache hawa wajukuu waweze kusimamia mali ya baba yao, na mali hii upande wa babu na bibi na shangazi hawana mamlaka ndani ya mali ya wajukuu, hawana mamlaka. Na wakienda kuingilia pale wanashikwa na kupelekwa mahakamani, kwa sababu sio mali yao, mali ni ya hawa watoto. Upande wa wajomba mali sio yao, na mali ya watoto ibaki yao.
Asante sana. Asante sana. Karibu mjomba.
Wamethaminisha, wanataka umiliki.
Tulieni jamani. Unajua tumekubaliana mtu anacheua.
Ndio.
Sawa.
Sasa wanapoongea hapo wanasema kwamba mheshimiwa, kwamba eti wanatupenda sana na kututhamini. Huo ni uongo mheshimiwa. Mimi ni mtu mzima na ndugu zangu ni shahidi. Mimi najua wanaonipenda ni nani mheshimiwa. Wanaonipenda ni ndugu zake mama yangu, kwa sababu wao ndio walinipambania mpaka nikatoka gerezani. Na shangazi alikuwa anataka nikandamizwe niweke ndani. Kwa niunganishwe na kesi ya mauaji ya mama. Mheshimiwa, hebu niambie, naweza nikakaa upande gani leo hii? Watu gani wanaonipenda na kunitetea mimi mheshimiwa? Bibi ametamka kwa kinywa chake. Nathibitisha kwamba Mwali alitolewa kama msimamizi wa mirathi kwenye shauri la mama la kesi. Kwamba anakiri kwamba kweli mama ameua kwa sababu ameteuliwa kama ametenguliwa kama msimamizi wa mirathi na ameuza mali. Ni kipi alichokiuza mheshimiwa? Naomba tu nani? Na hapo hapo mheshimiwa, kama kweli wananipenda mimi, basi wampende na mama yangu vile vile. Waache kuandika barua mahakamani kusema kwamba wanataka hakimu atenguliwe. Wakiona kwamba hakimu anataka mtetee mama yangu na kusimamia ukweli, wanatengua. Barua nne zimeandikwa mheshimiwa na zipo. Sasa wanapoongea hapo wanaosha jamii na kusema jamani kwamba wananipenda kweli. Mheshimiwa, ni waongo. Mimi najua mtu anayenipenda mheshimiwa. Mimi ni mtoto wa miaka 22 na wadogo zangu ni
Yalishafanya nini? Yalishapita. Lakini tuliongea kuhusu kucheua, umeelewa? Sasa iweje mtu anapocheua aonekane ni adui? Umeelewa? Hapa tumekubaliana watu wanafanya nini? Wanacheua, tukitoka kwenye huu mlango tunakuwa kitu hiki
Kimoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya fungua, oya fungua. Oya fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.